Muhimidini Bwana enyi watu wa dunia hii. Litukuzeni jina lake Bwana, haleluya, sifuni. Muhimidini Bwana enyi watu wa dunia hii. Litukuzeni jina lake Bwana, haleluya, sifuni. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Mwimbieni Bwana enyi mataifa, upepo na usifu vilindi vishangilie. Milele na milele Bwana anamiliki. Kwa neno la Bwana wetu mbingu zilifanyika. Mwimbieni Bwana enyi mataifa, upepo na usifu vilindi vishangilie. Milele na milele Bwana anastahili sifa zote. Mbingu na vyote vijazavyo ni mali yake Bwana. Nitakuhimidi kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Nafsi yangu itakuimbia, watakatifu wasikie, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Oh. Nitakuhimidi Baba kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu daima. Nafsi yangu itakuimbia, watakatifu musikie. Oh, mutukuzeni Bwana pamoja nami, mutukuzeni Bwana pamoja nami, mutukuzeni Bwana pamoja nami. Haleluya. Mungu wetu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Oh, wonderful, wonderful. Don't give up. Go ahead. Hallelujah. Wende mbele. Simama imara. Zingatia wokovu. Zingatia wokovu mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Anastahili utukufu wote na heshima na nguvu na uwezo na mamlaka na miujiza na ishara na maajabu. Amen. Mara kabisa nilikuwa nikiangalia, naangalia katika mawingu, niangalie kama nitaona venye niliona mndoto, ila wapi. Basi tukatoka huko Fizi, tukashuka Baraka na gisi tulikia maliza habari za mkutano. Baada tukaenda tena kwenye maombi kuomba. Tukapitisha muda mzuri sana na Bwana. Kwa kweli tukaona mkono wa Bwana wa miujiza sana. Basi mkutano wa 2018. Huu mkutano, vita ambayo ilikuwa zaidi haikukuwa sana vita ya masasi ya baskari, lakini ilikuwa kabisa vita ya kiroho. Adui alisimama kupiganisha ili mkutano isikue. Ili mkutano isikue, maanake isikue. Alikuja kwanza akaleta habari kama kuko kitu, tukasikia habari si wenye tuko huko nje kama nyota imeanguka Bubembe. Nyota imeanguka Bubembe. Ah, nyota imeanguka Bubembe. Nyota gani? Nyota imeanguka Bubembe, maanake ase nyota imeanguka na kuko aseme kuko mtu mwenye alienda akaikamata. Maanake mahistori zimwa zenye hazieleweki. Akaikamata akaitia mwake, na ule ile nyota mkatoka kama mwanamke, ule mwanamke binti, ule binti akaanza akabambia vya kufanya. Maana vitu vyenye viko flu, vyenye viko havieleweki hata.
Njo batu ba mingi bakaanza ambia batu msikuwe mnakutanana, msikuwe mnakusanyika, mwache ile mikutano, mwache ile mikutano. Nikasikia ni vita iko na vizia mkutano ya UAMUSHO ya Ubembe Conference isifanyike. Bale balisema ba nyota ilianguka, walikamata nyota vya vile mambo kama ya vile, nao bakapana mambo yao, aseme watu wakutanane tarehe fulani fasi fulani, kuko wenye bitakuwa batatuambia mambo kama ya vile. Tukaona, tukamuuliza Mungu, tukasikia hata hatuelewi, haviambatani kabisa. Sasa tukakuwa tunaona vita viko vingi na adui naye anafanya vitu yake katika giza ili mkutano usikue. Tunaanza sikia ku ma réseaux sociaux batu hivi na hivi, msikusanyike hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Nikauliza tena batumishi ya Bwana, je, mkutano itakuwa? Itakuwa? Asemi napashwa kuwa, tunaenda. Mashujaa, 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 mashujaa wa Bwana. Basi kwa kweli, ingawaje mahabari za vita, lakini tukaenda huko pia na kutana mengine tena, masektere yote iko représentée, tena batu wote biko représentés. Kwanza kitu moja nilisahau kwa ile mkutano wa mwaka wa 2017 pa Fizi, ishara kubwa zilionekana, ishara kubwa zilionekana, ishara ambayo naweza kusema ni ile ya mvua. Mvua ilinyesha bandugu, tulikuwa tukimsifu Mungu. Mvua, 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 mvua ya ajabu ikanyesha, lakini batu wakasema mvua inyeshe isinyeshe, tutakusifu tu. Mvua inyeshe inyeshe, hatutaacha mkutano, bali sifu. Batu bakasifu, tukasifu tu. Hata mara kwa mara mvua ikikuwa mingi nakimbia kwanza muhema, tena ikipunguka naenda. Lakini kuko mama mashujaa ambao habakukimbia nani mvua, habakukimbia mvua, habakukimbia mvua. Maanake balibakia mpaka gisi mvua ilianza ikaisha, mangu ikalobana ikabakaukia hako biko wanasema. Nikasema Yesu, kuko watu ambao wanakusifu Baba, kuko watu ambao wanakutukuza Baba, kuko watu ambao wanakupenda Yesu, kuko watu ambao wanakupenda Mfalme, Ebeneza, kimbilio, msaada, tegemeo, ngao na kigao, jemadari, kamanda wa vita, kuhani mkubwa, shujaa wa mashujaa, simba wa kabila la Yuda, mwana kondoo wa Mungu, mpendo wa Baba Mungu, kimbilio la vizazi vyote, tumaini na msaada, tegemeo, Bwana wa majeshi, mkate wa uzima, mwamba imara. Oh Yesu, haleluya. Oh glory Jesus. Nikasikia namfurahia Bwana. Au fur et à mesure tuko tunaenda tunaenda katika kazi ya Bwana. Au fur et à mesure uko unasikia unamjua Bwana zaidi, au fur et à mesure unasikia unampenda Bwana zaidi. Basi mkutano ikakuwa, vita vilikuwa mwa mkutano ya 2018. Ya. Ulikuwa unasikia kabisa nguvu za giza katika mkutano, maattaque zinaattaquer batumishi fulani, zinaattaquer. Hata mimi nilisikiaka, nilipataka attaque mu mkutano, manake asingalikuwa Mungu kuniokoa mwele mu mkutano, sijui mambo yangeharibika fasi fulani hivi. Lakini Mungu akajitukuza, akatupigania. Wachawi walisimama, wachawi waliinuka ili waharibishe kazi ya Bwana, lakini Bwana wa majeshi hakuna ambaye anaweza kapigana naye na akamshinda. Jamais, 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 jamais. Never, never, never. No, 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 no. Bwana wa majeshi akasimama, Bwana wa majeshi akatupigania, Bwana wa majeshi akajitukuza. Vitu vya moja kupotea, vitu vingi vimoja kuharibika hivi na hivi, lakini Bwana akajitukuza, akajitukuza. Tukaanza mkutano na tukaumaliza. Jina la Bwana libarikiwe milele na milele. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitahubiri neno la Mwokozi kwa mataifa mbalimbali. Afrika iimbe imusifu Bwana, Amerika iimbe imsifu Bwana, na Europa iimbe imsifu Bwana, Na Oseania iimbe imsifu Bwana, na Asia waimbe wamusifu Bwana. Tuimbe tumsifu Bwana, haleluya. Tuimbe tumusifu Bwana, tuimbe tumusifu Bwana. Haleluya. Asante Yesu. Ndugu yangu wewe uliyenehemishwa kufika siku hii, kama hujaokoka, tengeneza maisha yako mudani huu. Karibu sasa kanisa litanyakuliwa. Tengeneza maisha yako mudani huu. Haleluya. Haleluya. Karibu sasa kanisa litanyakuliwa. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna Mungu kama, oh, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Oh Baba, hakuna Mungu kama wewe Yesu, hakuna mwingine kama oh, inyapwa oh, oh, inyapwa, inyapwa comme toi, oh, il n'y a point, il n'y a point de Dieu comme toi, alléluia. Il n'y a point de Dieu comme oh, il n'y a point, il n'y a point de Dieu comme toi. Il n'y en aura pas, il n'y a point de Dieu comme toi. Il n'y a jamais eu, il n'y a point de Dieu comme toi. Alléluia. Il n'y a point de Dieu comme toi. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Haleluya. Oh Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, tu Bwana, oh, ni wewe tu Yesu, hakuna mwingine. Oh Bwana wa mabwana, ni wewe tu Bwana, yo Alfa na Omega, ni wewe tu Yesu, oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Il n'y a que toi, il n'y a que toi Jésus, Hallelujah, hallelujah. Glory, my Lord. Oh, il n'y a que toi, il n'y a que toi, Seigneur. Il n'y a que toi, il n'y a que toi. Oh, le Tout-Puissant. Alléluia, alléluia, alléluia. Il n'y a que toi, il n'y a que toi, Seigneur. Il n'y a